Halo kaka, Joji Komba, dereva Luinzo. Kaka vipi uko mizani uko wapi? Nisikilize kaka. Kaka, katika tunda ambalo alitakiwa kuongwa ni nazi kaka. Kwanza ukiupanda mnazi uli wewe unakuja kula wajukuu zako. Na upandaji wake tu wa mnazi lazima uchubuke kifua kaka, kesi ishakuwa ngumu.
Ya nini?
Yaani kama Neema Ndepanya anakimbizwa na paka. Sidhani kama tunaelewana. Tayari tena mdogo wako Basadika. Huyu kwani ana shida gani toka apewe chuma? Kwani wakati mko Golden Coach ndo alikuwa na mambo ya ajabu? Toka apewe kibasi amekuwa mtu wa mapepe kishenzi. Amini ninalokwambia. Kachomoka hapa nasikia alikuwa anaingia zake Kongo, sio anaingia wapi? Kufika kati kapigwa mkono na RTO. Chuma inakaguliwa, sio mpishana vipi na kauli na RTO. Rafiki yangu unaambiwa kamtolea kubwa, kalivuta, unaambiwa kumbe alikuwa kaoza kiunoni, anachapa jogoo. Unaambiwa limevutwa. RTO mapepe anataka akimbie, si unajua? Anamwambia wewe uniambii chochote. Anaambia wewe kama msufi tu. Ufai kwa kuni wala kujengea msufi si kama pamba haifai dakika sifuri na nani. Kidogo kumbe RTO alikuwa kwa timu nzima, unaambiwa amemchukua yuko utuo. Tatizo hao watoto wa Kigogo miayusho. Sasa sikiliza. Piga simu maskani kwake Kigogo pale Badifesi. Mwambie Babu Yolo wajichange change waje kumtoa. Au kama vipi wanitumie mimi nimalize hili swala. Amini ninavyokuambia kazingua. Uwezekani umvutie kubwa RTO rafiki yangu anaambia we kama msufi. Hey, mimi mwenyewe nikashangaa rafiki yangu, nikamwambia vipi mbona kama hivyo ndo nauliza. Wakati uko naye kwenye kampuni ya Golden Coach ndio ulikuwa analeta mambo ya ajabu kama hivyo. Au kwenye kampuni za watu. Suka yuko vizuri Rodi, sema tu ule si unajua na mapepe mtu wa jazba. Yaani ule dakika 2 mbele anakuweka. RTO unaambiwa mapepe kibao. Yaani nashukuru shukuru RTO kwa sababu alikuwa timu nzima. Sasa sikiliza, hili swala ni la aibu kwa sababu hii kijabali zikifika maskani kwa aibu. Kama vipi wewe piga simu hapo, Babu Yolwa nani watoto wa Kigogo. Badifesi wote watoto wa Kigogo hao. Watume hela mimi nikalimalize. Omari Basadi kama mdogo wako bwana, Omari Basadi kama Machiavelli wenyewe mnamuitaga. Ah. Mimi nashangaa kwani huyu Impeccable kamfundisha hivyo Hussein Sakai mkubwa wa kazi na mwenzie? Mjomba wile ndo anauliza wa watoto wamemfundisha hivyo. Au tu alikuwa huenda labda tu alikuwa kapitiwa na jini, si unajua. Sasa nyie tumeni haina haja ya kuja. Mbona kama hivyo mapepe msichoelewa nyie nini? Msichoelewa nyie nini tumeni? Kasha bananga rafiki yangu, wewe kumwambia rafiki wewe kama msufi. Kamvutia unaambia anachapa jogoo, anaambia nimeoza uniambii chochote mimi muni. Inshallah Segerea zote. Sio Bitimbi Mwanza sio Kilunguluwila, anaambia mimi ukinipeleka Segerea kama nipeleka tusheni. Sawa, tuma kwenye namba hii hapa. Hakuna shida kaka. Pamoja tuko pamoja. We fanyeni hivyo nishughulikie. Wewe uje ufanye nini kaka? Yaani utoke damu mpaka huku rafiki yangu. Sasa hiyo nauli ya kuja da kutoka si bora hata utume mimi nimalize. Sawa, kwenye namba hii hapa. Haya. Mtu anajazwa ajifanyie, wewe mimi nataka nijuje ufanye nini mzee? Tuma nauli sisi tulimalize. Kesi ishakuwa ngumu, mdhamini kwa mshtakiwa. Mleta chai naye ndio kama hivyo kae kwa ndani. Hapa sasa nimalize rosti la miguu ya kuku. Nikachukue basmati sasa. Hata kilo 3 watu waje wagide.